Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu hii ya vijana ama ukipenda Youth Talk, awamu ambapo huwa tunabadilishana mawazo, tunashiriki pamoja katika mambo ambayo yanatuhusu kama vijana. Na ukiwa pale, najua wewe ni kijana wa sasa, wa juzi, wa kesho, wote tuko pamoja, tushirikiane, tusaidiane kimawazo. Na pia ukiwa pale unaweza toa maoni yako katika awamu hii. Na kikosi ambacho tuko nacho siku ya leo, kuna topic ambayo tutakuwa tunazungumzia ambayo ni topic smart tena sana, na najua kwamba hata wewe ukiwa pale nyumbani maoni yako pia tunakaribisha, unaweza kutumia maoni yako tuweze kusikia yako ni yapi ambayo unazungumzia. Na siku ya leo tutaka tuangalie hii visa ambavyo vimekuwa vikitokea sana, visa vya wewe uko pale, kama wewe ni kijana, wewe mvulana, tuseme boy child, umependa msichana, unaamua acha nimsomeshe, ati ni kwa sababu maybe uko umebarikiwa na kazi, unaamua acha nimsomeshe, alafu unakuwa na expectations zingine kubwa zaidi. Msichana akishamaliza shule, maybe amemaliza university ama college ama ile training yote ambayo alikuwa anafanya, baadaye sasa akishamaliza vile, wewe unatarajia kwamba maybe ulikuwa unatarajia atakuoa ama mtaoana pamoja muishi, lakini kumbe msichana akishamaliza shule unasikia ameepa. Na ndiposa hata kuna visa ambavyo kuna wasichana ambao wameweza kupoteza maisha hata kwa sababu ya mambo kama hayo, wameuawa kwa sababu ya kijana alikuwa anatarajia, alikuwa na expectation kubwa, lakini baada ya masomo msichana akajiondoa. Ndipo nataka leo katika kikosi ambacho tuko nacho siku ya leo tuweze kujadiliana, tuweze kujua, je, ni vizuri mvulana kusomesha ama msichana hata kama kuna pesa kusomesha boyfriend wako, na risks, tuangalie the risks ziko wapi, hatari iko wapi, na tuone pia kama wazazi pia watafaa kuwa involved kivipi. Hayo tu ndio mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia katika awamu hii. Niite Eddy James, rubani wa anga zote, na tunapoanza siku ya leo, wacha tuanze na mwenye ako na kipaza sauti tu. Ona ana smile hapa, sijui kama amesomeshwa na anasomesha mtu.
Naitwa Sarah Malinga. Katika hii topic, najua watu wengi wanapendanga kuwa na expectations fulani, haswa wakati ambapo wameweka pesa yao ndani. Unapata mtu anaamua kusomesha kwa sababu anaona wewe ni msichana mzuri, hiyo wakati labda hata unakaa msichana mwenye ni mpole sana. Yeah, exactly. Ako innocent. Sasa anaona wacha nimsomeshe, pia yeye apate kazi, tuishi maisha yetu. Lakini unasahau ya kwamba mtu akienda shule akili hufunguka. Anapatana na watu wengine huko, anapatana na other options. Alafu akigraduate anakumbuka ni nani anarudia nyumbani, anachoka. Anaamua aende zake. Na it's not something that is good to say, but hauwezi pia una expect mtu aishi maisha yake mzima nawe kwa sababu ya kitu moja uliomfanyia. Naam, ni kitu mzuri, umenisomesha, asante sana. Lakini afadhali mimi personally, afadhali nikulipe hiyo pesa wakati ambapo nitapata, juu ulinipata juu singeweza kujilipia, ni pesa nilikosa. Ukanipa, nikaenda shule, nimemaliza. Si kitu, hauwezi nilazimisha nikuoe, juu ni maisha yangu nzima iko mbele yangu. Na pia mimi niko na maisha yenye nataka kuishi. Kama haujafit hiyo perception yenye niko nayo kwa kichwa yangu ya mtu mwenye nataka kuoa, haina haja unilazimishe ama hata uniue juu nimeamua sasa sitaki kukuoa. Unakubali juu hiyo roho mzuri yenye ulinilipia nayo, pia wache ikuwe mzuri ya kuniacha.
Mimi naitwa Tony Ndoli. Sarah anasema kwamba kwa sababu nimekulipia school fees time haukuwa na any, ukifika na akili yako imefunguka, uko na right ya ku walk out na kuenda kufanya kitu unataka kufanya. Investment lazima ikuwe na expectation. Huwezi invest kwa nyumba na uexpect utaishi kwa hiyo nyumba. Mwanaume ana invest na mindset na end goal that yeye kuna kitu atapata kutoka kwa hiyo nyumba, kutoka kwa hiyo relationship, kutoka kwa hiyo everything yenye ameweka ndani. So mimi nimeweka my heart into it, nimeweka pesa yangu into it. There is something I'm expecting at the end point. So you can't just get my money for the whole 6 years you've been in campus, then you walk out on me like I did nothing. I didn't, I'm not investing so that I get kuambiwa venye hiyo time I was not mature, hiyo time I was not prepared to marry you. Just tell me from the first that what you're investing in, you'll not get it at the end point. I think that's what I'm thinking.
Usilipie msichana school fees at any point in your life. Kama we si mzazi wake, we si ndugu yake, we si dada yake, do not pay at all. Kwa venye Tony anasema, at the end of the day, siwezi invest on something alafu siku moja uamke uamue you're not for me anymore. So at the end of the day, my advice is, as a man, usilipie msichana school fees. And on the other hand, afu on the kulipia msichana school fees, ama atajiforce aishi maisha yenye I expect, because nitafeel umenilipia school fees na you are not the guy for me at the end of the day. So I'm there, one will suffer, either tutasuffer marriage yetu ama, so you'd rather not pay school fees. Wacha kila mtu akuje na kama ukuweza kupata education at some point in your life, you'd rather get married to that person. Kama mmeoana, it's better you invest when she's already your wife, because yes, najua marriages was in a break na relationship, but I'd rather invest on my wife rather than a girlfriend, because yenye hata mi naweza feel vibaya sana ku invest alafu kuje, because afu kuje uniambie, by the way, nina feel siku, love is not.
Nikuoe ndio nikulipie school fees, ama ni kulipie school fees ndio nikuoe?
My take is tukioana ndio nilipie school fees.
Kwa hivyo hata ukiwa 18 years na mimi nimekupenda and goal yangu ni kuoa, so nilipe school fees, you are my wife, I'm paying as my wife. Kwa sababu najua huko mbele nikileta history ya marriage after 10 years nitarukwa. So una advise boy child, oa. Oa hata 15, nijue tunalipia mtu school fees at 15.
Sisemi we at 15, of course, when it comes to marriage, lazima ukwe sober enough to know you're getting married to that person. But mi nasema wezi to, of course at 15 hawezi decide kwa msichana wenyewe na nini, but my point is usilipie msichana shule kama hujamuoa, and when you're getting married you're sober. Huyu ni msee mtakuwa naye all your life. So just educate your wife. It's the same way naweza educate my husband. As in, I don't think naweza feel vibaya bwana yangu akisoma ndio familia yetu ikuwe poa, rather than nimechukua tu kijana huko ni invest on him alafu hata ya decide kunini. So for me, do not pay, usilipie mtu school fees mwenye si bibi mwenye, don't.
Hii topic ninafurahia sana, ni nzuri because some of us ama vijana wengi wamejipata kwa hii shida, and maybe tumekuwa na so many cases ya vijana kufika level mpaka anaona afadhali niondoe huyu dem, sababu the more anakaa naona hiyo pesa zangu ni kama zimepotea. And I think one thing ninaweza sema kwamba kupenda mtu ni mzuri na si mbaya, kwa sababu lazima tupendane, tuishi pamoja kama marafiki ndio tuweze kuoana. Lakini you find a lady, msichana anachukua nafasi ama fursa hiyo kukutumia vibaya, kwa sababu nao anajua you have money na anajua unampenda, and maybe ndani yake hana intention yoyote na wewe, kwa sababu yeye anajua ukimpenda there is nothing that you cannot do for her. If she wants money utampatia, if she wants anything anataka umnunulie, then you can buy for her. So anachukua hiyo nafasi ya kukuingiza kwenye box, anakuambia tafadhali, hata kwetu unajua tuna uwezo ABCD, mimi nimeshindwa masomo, so that umhurumie. Sasa unajua pia lazima kama unampenda lazima pia ufanye kitu. And you know the problem is mindset. Unakuta ile mind yenye mwanaume ako nayo ni kwamba huyu lady, because nimempenda, I want to marry this girl and I don't want to see her suffering, and nita invest. And the problem is you'll find hata mtu ana invest 4 years, 5 years, akiwa tu anakusomesha everything you want. Ukitaka kwenda wapi anakuambia sawa, tumeitishwa hii, natakana twende Mombasa. And then in return you find that jamaa amekuwa disappointed. Ni nini itafanyika? Si utafikiria something else, because now huyo alikuwa ni kama your own world, everything ameshamaliza. Labda umeinvest, umechukua loan, unaona, labda ulikuwa na ka something, maybe umeinvest mahali, umeuza, umekuja umemfanyia. So hii kitu huwa inatukera sana as boy child, that kwamba unaweza invest something to a lady because not kwamba una invest kwa sababu utakuja kumuoa, it's because you love her. But the problem is kwake ni anakublackmail. So unakuta those things are happening.
If kama wasichana wanaweza jaribu to, if you don't have any intention ya kuwa na huyu jamaa in future, there is no need ya uniwaste, cause unaniwastia time, unaniwastia pesa zangu. Ningeinvest kitu ingine, labda ingenipea pesa ama inisaidie in future. And you know that is one thing that kwamba huwa ina
Mimi huwa nasema love, falling in love shouldn't mean that you now lose your brain cells, because when you're in love and you love and you know, okay, I can do anything for this person, use your mind, use your head, think it through. When you start paying for her school fees, paying for her clothing, paying for everything, and you're expecting this girl to fall for you automatically juu you are giving her everything, things change. And this girl will end up probably milking you dry because you're not using your head in the first place. I would personally not marry someone who is outright just trying to give me everything because umeona siezi, or is it because you want to now use these things that you're giving to me as a leash? Unataka kuitumia kama kitu yenye nitakaa chini niseme enyewe mtu amenifanyia vitu mingi, nina feel indebted kwake, na feel ni kama I have to now nimpatie sasa my whole life, nimuoe, nimzalie watoto, nikae na yeye. But marriage ni kitu enye unaingia si kwa sababu una feel ni kama huu mtu amenifanyia so much, now I have to now give him back by this. Marriage ni kitu enye it's a partnership, and it's not a partnership if you as a man umeamua sasa wewe ndio utakuwa una provide kila kitu, especially kwa this day and age. We women, kwanza unamsomesha ndio apate kazi, msaidiane. Tumekuwa we're not still in the times when only the man can go out and work and bring now the money, alafu we now do everything. But sisi wote tunafanya kazi, sisi wote we have the capability to bring all these things to the table. So why should you make me look like, I mean, make me into now your beneficiary? Mimi ndo sasa nitakuwa nakula tu kila kitu yenye unanipatia. Hiyo ni kitu enye you need to remove out of your mind. Kama huu ni msichana unataka kumwoa, mtreat kama your partner. If unaona unamlipia hizi vitu yote na hakupatii the same amount of emotions back, we jitoe. In fact, you're not supposed to give her these things in the first place. If she's not your wife, if she's not living with you, I mean, as your wife, then hakuna haja ujisumbue na kutumia pesa yako hivyo. Hiyo inamaanisha pia wewe nawe uko na upungufu fulani kwa kichwa yako, juu una expect sasa hizo vitu. It's not a bargain. My life is not a bargain. If you have the ability to pay all these things, many women, let me tell you, will milk you dry. Juu tunajua many men, when they're in love, when they can't think straight, they will end up giving you everything. You will ask, "Babe, nitaka kwenda Dubai," na ndo huyo amesha kulipia. I mean, it's about you thinking. You're not supposed to be an ATM. You're supposed to be her life, her love, her everything. And a woman who loves you would not milk you like that.
Haya, mpenzi mtazamaji, natumai kwamba unazidi kufuatilia mambo haya, yanazidi kunoga kweli, yanazidi kuwa moto zaidi. Je, wanaume tunaogopa kufikiria ama shida iko wapi? Because sasa swala hili naona tunaelekea lawama sana, ni kama tunashindwa kuamua. Mapenzi ndio inatuongoza, then baadaye mapenzi ukishasikia hakuna, ndio unaanza kurealize kama ulikuwa umechezwa hapa, beti imeungua. Ni kama ulikuwa umeweka beti yako ukijua kwamba hapa lazima nitapata tu, lazima ni huyu tu nitaoa. Sasa ni mambo ambayo sasa labda tuweze kujiuliza pia kama wanaume. Maybe tujiulize tu nini hiyo pesa, kwa sababu hata kuna wanaume ambao wamesacrifice hata dada zao wanaumia kule nje, hawana hata siku maybe maisha mazuri, kuna hata familia yao inaumia, lakini mwanaume ameona kwa sababu tu ya mapenzi ameinvest more mahali penye hata angekuwa amejijenga zaidi. Labda nini inafanya maybe mwanaume tunajisukuma hivi mpaka unaanza kuona kama unaweza support someone hata mwenyewe unajisahau?
Mwanaume aingiangi mahali bila end goal, end point. Lazima a make sure that anything naingia ndani kuna benefits. Everywhere a man invests, ana invest, kuna benefit. So sisi ukisema tunalaumiwa sisi hatufikirii, si ati tumefikiria kushinda our ladies, 'cause ladies washa make up their mind, hawa wanafikiria hapa. Mwanaume ashaona huyu ni wife, huyu ni mama watoto wangu, huyu nikitembea naye hata huku nje Wanaume wengine wataniheshimu vizuri sana. So ata make sure hii ni investment yenye lazima nieke time yangu. Tunaongelea tu pesa, but kuna time, kuna emotions na kuna sasa hiyo pesa. So mwanaume ashaeka everything towards making that lady a good wife, not even a girlfriend, a good wife. But the lady huku nyuma, the problem ni one, hajui; two, maybe anajua, hata Sara alisema wanajua kitu mwanaume amesema, lakini wameamua ni kuangalilia tu kando. They gain, then they run away. But mwanaume asha make mind yake iko ready, iko ready into marriage, then ameamua invest.
Swali tu labda kwa warembo ambao tuko nao hapa kwa hii show, tuwaulize tu labda wakati maybe mwanaume anapokufanyia anything, huwa mnaangalia zile hatari zinaweza tokea, ama nyinyi mnasema tu wacha mwenyewe apambane na hali yake, kama mnaangalianga the risks of wewe kama dem kukubali kufanyiwa those things?
Of course, depending na ni mwanaume mgani anakufanyia hizo vitu, 'cause kila mwanaume ni different. So of course unajua iko wengine wakinipeleka mahali fulani, unajua at the end of the day anataka nilipe na nini, I have to pay. There is a price, venye tunasema there is a price to pay, whether ni school fees or anything else, there is always a price to pay. So I think yes, we know you have to be sharp, because not everyone out here ati ako nini, you'll have to pay at some point in life. And I think, and that is the reason, that is saa zingine hata si madem tunajifanyanga wajanja wenye niko zile nitamkamua, but you see the end for some of us will be different. You will find mwenye, that's the reason why tunapata wengine they are so, huo mwanaume ako so hard to the point they will kill you, because there's hakuna bedhe, hakuna venye nita invest, hata mi sita invest on something. Kwanza pesa, I think pesa iko na uchungu, 'cause na imagine kama mwanaume unaamka first, umesoma, you've worked hard in school, umesacrifice, labda umetoka kwa familia hata ikukuwa na nini, umejisacrifice, umesoma, umependaka kadem, alafu umechukua venye unasema, umechukua loan wenye ungenunua shamba ama na gari, but 'cause unapenda msichana sana, unataka I want the best for her. So of course I can imagine the pain that men feel when you just decide at the end of the day you just leave the guy. So first I will feel as in, by the way, mi tunaweza chapa dem, as in like mi niko zile, nani alikufanyia, okay, tusimue, but we should do something. So I don't know, as let me say something. I think as girls, one of the things I've learned, I've been a point when nimekosa school fees, but what I've learned is I accept my situation. I accept my situation. This is where I am. This is where my family is at this point. Mtu anaweza offer kunini, but when unasema let me look at, let me be bright enough kuangalia what is the end game. Huyu msee anataka nini? Afu at that point kama mi sitaki, najua sitaki kuolewa, mbona naitikia kula pesa huyu msee? Na najua enyewe bedhe hata in 10 years time bado mi sitakuwa na feel sitaki kuolewa in 10 years time. So mi nimeka tu kaboy kwenyewe tu kalipe school fees. Oh, hello, chakula imeisha, gas imeisha, nini imeisha, manze, you're not an ATM. So boy child, again, do not pay school fees for any girl that is not your sister. Yes, or your
Haya, labda nataka pia kurudi kwa huyu mrembo hapa tu, labda isili swala tena napozidi kulizungumzia, kuna mahali pia sijataja wazazi. Je, wewe maybe au mimi sijui kama umeiona visa kama hivi ambavyo tunazungumzia sasa hivi. Wazazi huwa wanakuwa involved. Mzazi anajua ni boy ndiye anakulipia school fees ama ni chini ya maji. Kwa sababu mzazi wewe unaenda tu shule, aona yeye anajua hajalipa school fees, lakini una survive tu. Uko tu sawa, hata usumbuani nao. Are they aware?
Saa zingine most of the time wenye hao wasichana wenye wanachukua pesa ya school fees from men inakwanga because their parents are wanakwanga, wenye wanakwanga, mashambani, hata hawaelewi most of the things that happen, ama hata wenye wanaelewa but they're not that involved. Juu most parents, mimi kama wangu wasikia ati ninalipiwa school fees na atakuja ananiuliza ni pesa gani hii ndo unahitaji sana, na my parents would be very very angry.
Watakasirika. But wengine wetu, unajua sasa unaona nyumbani ni shida na ni huko Kitalale, huko ndani ndani ndani. Alafu your parents hata hawaelewi maneno ya masomo. Anajua mtoto ako Nairobi anasoma. Yeye bora ametuma like 20,000, hata saa zingine hata watumi do, but wana expect tuishi. So unapata wengine wengi wanakubali kutumia hii pesa juu hawana any other option. Na wewe umekuja, instead ya mi kuhustle, you're already telling me wacha nikutumie. So unajua kuna kuanga na hiyo utamu ya free money. Imagine mimi kwenda kuuza sweets, juu nikiwa shule kulikuwa na wasichana wengi walikuwa wanauza sweets ama small small things, nguo, anything, just to raise money for school fees. But imagine nime hustle hiyo time yote, the whole day, nimepata 5 so, but kuna huu msee anashinda anataka kunitumia 5K for nothing, just for him to call me baby and for him to say I love you. Many girls, many women would not let that one go. It takes a lot of moral standards and a lot of self-respect that many women do not think that it's that important. Wewe unataka kunilipia fees, unataka kunipatia pesa hadi ya kwenda kudunda, and many, many women would not say no to that.
Kitu yenye mi nitasema ama ushauri kwa boy child, because now I'm a boy child, eh? And what I should say is that there is no need ya kulipia dem fees, kwa sababu most of the time kwa men ama boys child akifanya kitu lazima afikiria na anajiambia nitapata nini. So the moment umeanza kufanya hiyo, lazima kutakuwa na ile intention ya kwamba nataka ifanyike hivi na hivi, of which utakuta umedrain pesa yako yote, umerudi zero. Yeye atasoma tu vizuri na apate job na maisha yake ibadilike, but now wewe utabaki ukisononeka na maisha itakuwa imekugonga, and maybe unaweza end up kukunywa sumu ama ujiue, kwa sababu unaweza kosa kumuua, lakini wewe mwenyewe unaweza jiua na unaweza jiletea pia ugonjwa in your life, uwe na shida. So ningeomba kama ma boys tunaweza wacha hii story ya kufinance madem, wacha umsaidie kwa ile upungufu kidogo. Maybe unajua huwezi acha mtu akufe njaa kama anakuambia hana food. But now kitu mambo inahusiana na fees ama pesa sijui ya kwenda wapi, hizo story inaweza kuwa normal, lakini maybe mtu hana food, try to msaidie tu, but usikuwe na ile intention kwamba ati namtaka, sababu dakika ya mwisho utalia, utalia peke yako na utafikiri uliachwa. So that's what I can say.
Mwisho, tunajua kwamba tunapofika mwisho, mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia mawili matatu kutokana na haya ambayo tunazungumzia, na ningependa tu labda kuna the way wengi wamesema hapa kwamba kijana labda ukiwa pale wewe ni boy ama hata wewe ni msichana, hata kuna wasichana ambao wanalipia pia wanaume ma school fees, wengine wanalipia hata kama ni courses ama mabibe, some of the things ambazo maybe wana mahitaji wako nayo. Sio tu wanaume peke yao wanalipia madem, hata kuna madem ambao wana sacrifice for their men nini, alafu wanafika mahali wanawaruka. So it is just good to be careful before, kama especially kama mwanaume wacha ngoja tu, vumilia tu, tukutanie hapo mahali pa mahari. Wazazi huwa hiyo mahari, kwa sababu ukienda kwa mahari pale unaambiwa nilisomesha msichana wangu alisoma hivi, hii alifanya hiyo, tutalipia tu hapo. So mwanaume acha kierere, sababu kuja ulipe school fees, ulipe mahari, unajiumiza boy child. So cheza tu chini, ngojea tu wang'ang'ane, wafanye mchango, wasomeshe msichana. Hiyo time itafika tu watu wa mahari, tutapigiwa tu hesabu, tutalipa hii gharama tu. So tafadhali wanaume tuache kierere na tuache kujiingiza kwa maneno ambayo haswa, na pia ama kama umejitolea kufanya hiyo basi hata wacha itafika mahali basi wacha, na I prefer hata kwa sababu most of these things wanafanywa kama bila wazazi kujua. So afadhali basi kama imefika mahali lazima unataka kusaidia, hata afadhali mkae kama wazazi wajue kwamba hata una invest hii kitu, ama wajue what you are doing, wajue intentions. That can inaweza kuwa better, lakini than ile ya kufanya chini ya maji alafu baadaye unasikia oh, msichana wenyewe amepigwa shoka sijui nini. Na pia kama ni dem na unajua kwamba huyu jamaa hata una feelings na yeye una anything, afadhali tu ujitoe mapema, because usingoje utolewe uhai ndio uanze kusema iwisha, hata tuanze kusoma historia, oh, dem alifanya hivi akamtoroka, umesikia watu wanauawa because hataki huko kwa hiyo list. So please, kama ni dem, tafadhali jitoe tu mapema, ambia tu msee yenyewe mimi iko hivi iko hivi, acha ijulikane mapema kwamba hata afanye nini wewe uko ndani ya hiyo story. Lakini sasa shida ya mademu, unacheza chini, unasema tu nitamwepa.
Ndio unataka kutoka tu mjamaa dakika ya mwisho after ameinvest that, it's also painful. So na pia above all everything, najua kama maneno ya school fees, God mwenyewe ataprovide, vile hata mwenzangu alisema hapa kwamba Mungu atafungua njia. Mungu, kama maneno yako ya masomo, kama uko prayerful na unamtumainia tu Mungu, Mungu mwenyewe ata create njia. He will make a way where there seems to be no way. So tukiweka Mungu mbele, acha kuweka boyfriend mbele, weke sijui sponsor mbele, haitasafika, haitasaidia. Kuna God ambaye ni God akojua godfathers wote, unajua kwamba atafungua njia. So wacha kuwa na wasiwasi, unakuwa na wasiwasi hata kushinda mwenyewe, yaani mpaka hata unashindwa, ni kama God hayuko. So tuache hiyo wasiwasi ambayo inatuingiza kwa shida na mitego kama hizi, na najua kwamba mambo itakuwa sawa sawa. So tunafika mwisho, hadi next time ndani ya Youth Talk. Mungu awabariki, tukutane next time.